Unapomnyanyasa mke wako, kwanza hebu leta picha kwamba yule ni mwanamke sawa sawa na mama yako. Unapomnyanyasa yeye, ukamdhalilisha yeye, basi ujue unamdhalilisha na mama mzazi. Hili lazima mlifahamu. Wekeni picha kwamba huyu ni mwanamke na mwanamke ni mlezi. Tunawalea nyinyi kina baba, tunawalea watoto wenu, tunabeba ujauzito, tunawanyonyesheni watoto wenu, tunawaleleeni watoto wenu. Haitoshi kututhamini? Eti ndugu zangu, haitoshi kututhamini? Hakuna kama mama. Mama ana nafasi yake. Jamani, mama mtamu, mama si mchawi, mama si mwanga. Kuwa na mtu na macho mekundu si sababu ya kumwita mchawi, ndugu zangu, maana na sisi tunaendea huko huko. Ni wakati wa kupokezana vijiti tu. Leo sisi umri huu, mimi nilikuwa kijana, nilikuwa Youth League mie chini ya mwenyekiti Nchimbi Emmanuel, mdogo wake nafikiri kwa Kiteto halmashauri. Umri umenipita kama moshi. Leo na miaka 50 na naelekea kwenye uzee. Nikifika kizee nikiwa na macho mekundu mnaambia mchawi. Ndugu zangu, hamwatendei haki wazee. Mzee ambaye amekuweka tumboni miezi 9, akaburura tumbo, halali, hanywi, anatapika, leo kawa mchawi. Na angelikuwa mchawi wakati wa kuingia leba, we hakutaki, angebana miguu tu. Ungefika duniani? Usingelifika. Mama mtamu, mama si mchawi. Mnajikuta mna mambo mengi tunaharibikiwa katika dunia kwa kukosa radhi za wazee wetu. Katika dini yetu sisi Waislamu, mama katajwa mara 3. Nani nimfanyie hisani? Ukaambiwa mama. Nani nimfanyie hisani? Anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema mama. Mara ya tatu mwingine akaenda, nani nifanyie hisani? Mama. Mtu wa nne akasema nani nifanyie hisani? Akaambiwa na baba. Baba katajwa mara ya 4. Mama katajwa mara kwa uzito wa mama. Na hata ukimwita mtu mwingine mama, mimi naitwa mama kwenye jumuiya yangu wazazi wapo wanoniheshimu akaniita mama kwa nafasi ya kwamba mimi ni mwanamke na kiongozi ndani ya jumuiya. Nyumbani msichana wa kazi ananiita mama, lakini sio mama yao mzazi. Mtu unapomwita mama aliyekuzaa ana nafasi yake peke yake, haipingiki. Hivi kweli leo tunafika mtu anazaa na mamake mzazi? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, Mungu atukusilie mbali. Yapo yanafanyika. Mzazi mwanamume unamuingilia mtoto wako wa kike mpaka wa kiume, kweli? Hisia gani unazipata kwa mama au mtoto? Kweli tumevuka mipaka ndugu zangu. Lazima turudi nyume, tujue kama kuna adhabu za Mwenyezi Mungu, na adhabu za Mwenyezi Mungu ni kali, hakuna ambaye anaziweza. Tunafanya matendo mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu tunaitikisa kwa yale ambayo tunayafanya katika ulimwengu ambayo Mungu hajatuletea. Kwa nini hatuyafanyi yale ambayo tumeletewa? Ndugu zangu, nachukua nafasi hii kwa mapenzi makubwa kutoa nasaha hizi, kukumbushana tuthamini mwanamke, tuthamini mama, tuthamini mama. Hakuna kama mama.